Ahlan wa sahlan wa marhaba. Maridadi tena pozi kabisa. Kwa majina naitwa Mwalimu Saka, mwalimu wa fasihi andishi. Na kwa leo nimekubebea mazuri kutoka kwa mapambazuko ya macheo, mapambazuko ya macheo na hadithi nyingine. Na kwa hiyo pambazuko ya macheo kuna hadithi aina ainati, lakini kwa leo tutaangazia hadithi ya Fadhili za Punda. Fadhili za nini? Fadhili za Punda. Na mtazamaji, bila kupoteza wakati na kubeba moja kwa moja hadi kwa mapambazuko ya macheo, hiyo hadithi fupi ya Fadhili za Punda. Kumbuka ilianza hivi. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amng'amu, roho mkononi, pumzi ikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo akatega sikio isije ikawa ni mwenye nyumba kaja, naye mpangaji kachelewa kumfungulia mlango. Itakuwa balaa bin Belua. Ndiyo maana amelala pale juu ya kochi ili akiingia tu awe tayari kufungua mlango hata kabla ya kuubisha. Hilo litampa utulivu au usalama japo kwa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumuona aliyemtarajia. Hasa akaamua asifike leo. Lakini hilo halikumpunguzia hali ya wasiwasi mwenzetu, manake kesho pia ni siku, atakuja tu, labda gamiza itakuwa imezidi, imefura kama hamri lililotiwa hamira. Matokeo yake aliyajua. Si bugza hizo, nyanyaso moto mmoja. Naye yuko pale tu, subra kifuani, dua midomoni. Subra kifuani, dua midomoni. Aliamuka saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala. Misonono tu, naye yuko pale akisubiri mtu. Mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga. Alipoiona hiyo missed call akajua pasi, hapo ndipo siku yake ikaning'iniwa na hali ya wasiwasi. Siku yake ikaning'iniwa na hali ya wasiwasi. Hakujua adhabu ya kutopokea simu ingekuwa gani. Mara ya mwisho lilikuwa teke lililompata tumboni asiweze kujinyoosha kwa siku 2 kwa maumivu makali. Aliamuka kuelekea kitandani kuhitimisha usingizi wake, manake mgeni haji tena.